Sasa nao swali linakuja, mbona huko nyuma pamoja na nyaya zote hizo hatukatikiwi? And this now this is the response. Ukiangalia trend ya peak demand hapa nchini, sawa, utaona kwamba katika historia ya Tanzania tumevunja rekodi ya peak demand mara nne kuanzia Novemba mwaka jana. Sawa, kwamba umeme uliohitajika na kuingizwa katika matumizi ulifika 1300 megawatts. Mwaka 2016 umeme wa megawati 1010 na 1020, 1000 tu megawatt ulitosha. Na ukiangalia graph between 2016 and 2017 actually kulikuwa na drop ya demand ya umeme nchini. You'll be surprised. Sawa, kulikuwa na drop ya demand ya umeme nchini by 9%. Kwa hiyo 2016 tulidemand umeme chini ya megawatt 1000. Juzi Novemba umeme wa megawatt 1300 hautoshi. Tafsiri yake ni nini? Kwamba hii peak demand inaweka mzigo zaidi, sawa? Ndio maana kuna kuwa na instability.